Wenye viti ambao ni wakuu wa wilaya, hii ndiyo forum nzuri ya kutumia kamati hizi katika kusimamia maadili ya mahakimu. Hatutarajii kumuona mkuu wa wilaya kama mwenyekiti au mkuu wa mkoa kama mwenyekiti akisimama kwenye jukwaa la kisiasa akianza kuongea masuala yanayohusu maadili ya hakimu wakati ana nafasi kwenye kamati kama hizi kulisimamia hilo swala. Kwa hiyo hii ni rai yangu kwamba kamati hizi ndizo zishughulike na masuala ya maadili ya mahakimu na sio majukwaa ya kisiasa ambako mna fursa nyingine za kufanya, na hizo kazi za huko nazo zipo nyingi sana. Ndugu washiriki, tambueni kuwa mahakimu wengi wanaoajiriwa bado ni vijana, wanatoa huduma katika mazingira ya ushindani kimaisha. Hali hii inaweza kuleta uvunjifu wa maadili ya kiutumishi. Niombe tume na mahakama ziendelee kutoa mafunzo kuhusu maadili ya kazi kwa maafisa hawa wa mahakama. Aidha, kamati nazo zitumie fursa chache zinazopatikana kuwaelimisha watumishi kujiepusha na masuala yanayoweza kusababisha ukiukwaji wa maadili na hivyo kuwa na jamii yenye watumishi waadilifu.
Shukuru. Lakini pia nitoe shukrani kwa tume yetu ya utumishi wa mahakama kuandaa mafunzo haya. Kiukweli mimi na kama miaka 5 sijawahi kuona mafunzo haya. Kwa hiyo tunawashukuru sana tume, tuwapigie makofi. Lakini pia nitumie pia fursa kuwashukuru pia wenzangu ambao nashirikiana nayo kwa maana ya kamati yangu ya maadili ya mahakama ya wilaya ya Shinyanga, na mimi naitwa Jasinta Mboneko, ni mkuu wa wilaya ya Shinyanga. Kwa hiyo pia tunashirikiana kwenye masuala mbalimbali na kuhakikisha mambo haya yanakwenda vizuri kwa upande wa mahakimu wetu. Lakini pia nitoe shukrani kubwa kwa Mheshimiwa RM wetu mchaji wa mkoa, anatusaidia sana pale wilayani. Kiukweli kama tungekuwa tunasema kila mtu tunamuita kwenye kamati tuna nini, tungekuwa tunafika mbali. Na mimi huwa sipendi sana hii dhana ya kuitaita watu. Mimi napenda sana kulea. Najua biashara ya kuanza kuitana watu, kuandikiana makaratasi, mafaili, kuchafuliana kazi, hiyo sio jambo zuri. Watu pia wana maisha yao, wana familia zao zinawategemea. Tunaangalia hilo. Kwa hiyo hatupendi watu wengi waharibikiwe, ndio maana mara nyingi tunapenda tuite mtu tumueleze, au lakini pia mimi huwa nawashirikisha. Naambia bwana, kuna napata malalamiko haya kuhusu fulani, embu nisaidieni hilo. Lakini naomba mnipatie pia feedback. Nafikiri hili kwa upande wetu linakuwa ni zuri zaidi kulikoni kuitana itana. Mashauri yanakwenda mpaka ngazi za juu, si ndio? Sasa hili si zuri sana. Tunapenda watu waendelee kufanya kazi na kutusaidia sisi Watanzania tulioko huku Shinyanga. Lakini lingine ambalo ningependa kuchangia, Mheshimiwa Mwenyekiti, sitakuwa mbali sana na wenzangu. Kuna baadhi ya maeneo kiukweli mahakimu wanafanya kazi vizuri sana, huku chini kuna shida, shida kubwa. Na kama alivyosema wenzangu, wamekaa muda mrefu. Kwa hiyo unakuta wale watu wako pale mahakamani kazi yao ni kufanya madili. Madili. Na mimi nasemaga hao ni mabushuloya wako na wenyewe wako mahakamani, hawana hivyo vyeo vya kuwa mahakimu. Lakini wale kazi yao pale ni kutafuta vitu vya kuharibu taswira nzima ya mahakama yetu. Sisi hatupendi kuona hilo. Kwa hiyo na mimi huwa napenda sana kumshirikisha RM, namwambia hebu tusaidieni pamoja na Mheshimiwa Swala. Hebu tusaidieni. Pale kuna tatizo. Lakini ukiangalia kiundani ni wale wanaowapokea wananchi wetu.
Haya ninayotaka kuyazungumza ni kama yamesemwa, lakini labda nilikuwa nataka tu niongezee. Mimi naitwa Boniface Chambi, katibu tawala wilaya ya Shinyanga. Kuna hii mwezeshaji ameisema kwamba kamati zisiwe tu za kujadili tuhuma, ziwe pia kama walezi.
Mimi naona binafsi ni jambo jema kabisa. Kuna kipindi tulitaka kufanya hivi, lakini tulipomuita hakimu tukaambiwa lazima kuwe na malalamiko. Lakini sisi kama tunaona jamii inasemaje, tunafikiri tumuite hakimu tuongee naye, lakini ikashindikana kwa design ile. Nilikuwa nafikiri ili iweze kuweka hii kitu iwe moja ya majukumu ya kamati. Kwa hiyo iwekwe kwenye majukumu ya kamati, sio kwa maoni ya mtu. Ikiwa kwenye moja ya majukumu ya kamati itaweza kutekelezeka vizuri, na nafikiri itaweza kupunguza sana malalamiko. Kitu kingine ni kuhusu majukumu ya kamati hii, inajadili tuhuma dhidi ya mahakimu tu, sio watumishi wengine wa mahakama. Hii nataka kuisema imezungumzwa. Mimi katika ufuatiliaji wangu nimeshaona wakati mwingine mahakimu wanabambikiziwa makosa na wale wasaidizi wao. Mheshimiwa hakimu amenituma hivi, wazee wa baraza, matarishi wale. Sasa tutakona vipi hawa watu kama sisi kazi yetu kushukia tu hakimu, wakati wasaidizi wake ndio wanampaka matope? Sisi tunashughulikia vipi hawa watu? Au kuna mekanizmu gani ya kuweza kuwadhibiti wale watu? Na wamekuwa wakifanya sana hivi vitu ya wenyewe mawakala wa uhalifu ule. Nilikuwa nafikiri kaweka ka mechanism ka kuweza kuwabana wale.
Jambo la pili limeguswa suala la elimu kwa wananchi, nakubaliana kabisa, lakini niongeze pia, sio tu elimu inakosekana, lakini pia taarifa. Najaribu kurelate elimu na information kama vyote ni sawa, lakini kuna taarifa zinakosekana sana kuhusu uwepo wa hizi kamati. Niseme tu kwa mfano, mimi pamoja na exposure niliyo nayo nilifahamu habari hizi siku nilipopewa barua ya kuteuliwa kuwa mjumbe, pamoja na ujanja wangu na exposure yote. Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba sina elimu. Elimu ninayo, labda sina taarifa. Kwa hiyo kuna watu hawana taarifa ya kinachoendelea. Kwa hiyo vyote viwili, elimu, taarifa, vikipelekwa sambamba, wananchi wakapata uelewa wa kwamba kuna chombo hiki katika ngazi ya wilaya ambako hapo wanaweza ku raise issues ambazo wanakutana nazo kwenye mahakama.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mbele yako ni washiriki wa mafunzo ya wajumbe wa kamati za maadili kwa mkoa wa Shinyanga kama ilivyotangazwa hapo awali kwamba watakuwepo wajumbe wa kamati ya mkoa na wilaya zote za mkoa wa Shinyanga. Mheshimiwa mgeni rasmi, tangu mwaka 2009 tume imekuwa ikitoa mafunzo kama haya kwa wajumbe wa kamati za maadili, lengo likiwa ni kuziimarisha ili sasa zikatekeleze majukumu yao kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Mheshimiwa mgeni rasmi, chimbuko la mafunzo kwa wajumbe wa kamati za maadili limetokana na maombi kutoka kwa wajumbe wa kamati za maadili wakati tume ilipofanya ziara yake kwenye mikoa mbalimbali, na pia imetokana na tathmini iliyofanywa na tume ambapo ilibainika kuwepo kwa mapungufu ya kiutendaji kwenye kamati na baadhi ya chunguzi zilizofanywa na kamati mbalimbali. Ndiyo maana tume ikaona kuwa kuna umuhimu wa kamati kupatiwa mafunzo kwa lengo la kuziwezesha kutekeleza wajibu wake kwa ubora unaotarajiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tume itaendelea na jukumu hili la kufanya ziara, jukumu lake la kufanya ziara kwenye mikoa mbalimbali ili kujifunza changamoto zilizopo, kupata maoni ya wajumbe wa kamati za maadili kwa nia ya kuweka mikakati bora zaidi ya kuimarisha utendaji wa kamati hizi. Pia sekretarieti ya tume inalo jukumu la kutembea, kufanya ukaguzi, kuona namna kamati zinavyotekeleza majukumu yake, ili basi sasa kujiridhisha kwamba yale majukumu yanayotekelezwa yanazingatia sheria. Ipo mifano ya baadhi ya chunguzi zinafanywa na kamati Kwamba sasa taarifa zikiwasilishwa tume, ikionekana yapo mapungufu, wakati mwingine tume inarejesha zile chunguzi zikafanywe tena. Sasa tunataka kuzuia mapungufu kama hayo yasijitokeze, kwa sababu yanalazimika kuchukua muda mrefu zaidi kwa hakimu anayechunguzwa labda kujua hatima yake.
Katika vitu ambavyo mahakimu tunaweza kuwajibishwa, uzembe wa hali ya juu. Kwa mfano, kutotoa hukumu kwa wakati, mwenendo wa kesi kwa wakati uliopangwa. Kwa sasa kwanza nishukuru Mahakama ya Tanzania. Mahakimu wote wana laptop. Mahakimu walipopata laptop wanachapa nakala zao za hukumu wenyewe. Kwa hiyo lalamiko la nakala za hukumu limepungua kwa asilimia kubwa sana. Tumebaki na mienendo. Ndio maana nikasema ni underline hiyo neno uzembe wa hali ya juu. Katika kutekeleza majukumu yetu pia mahakama kuna ukosefu wa vitendea kazi, ukosefu wa watumishi. Mwenendo unatakiwa utolewe ndani ya siku 30. Mna PS mmoja mahakimu 6. Inakuwa sio rahisi. Kwa hiyo tunaposema hakimu ni mzembe, lazima tuunderline uzembe wa hali ya juu, sio tu uzembe kwenye kutoa vitu kama hivi. Kwa hiyo nilikuwa napenda nisisitize hapo kwamba tushirikiane, tunaazimana PS kutoka huku, tunamlipa per diem ili tupunguze changamoto kama hizo.